Februari 23, raundi ya 15 ya mzunguko wa ligi ya NBC Premier League kutoka jijini Morogoro, uwanja wa Manungu Turiani. Leo ni mchezo wa kukatana shoka, Yanga Sport Club akiwa anashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar wanalambalamba, mchezo ambao utakuwa ni wa kukatana shoka, huku timu mbili zikiwa zinatuniana vifua kuhakikisha kwamba kila mmoja anaibuka na pointi 3 za ushindi, huku Yanga akitamani kuendelea kubaki kileleni, lakini Mtibwa Sugar akiamua kuvunja rekodi ya Yanga kwa kutokufungwa toka ligi ya NBC ikiwa imeanza. Basi mimi nitakuletea mtanange huu live moja kwa moja kutoka uwanja wa Manungu Turiani hapa mjini Morogoro. Unachotakiwa kukifanya ni kuwa karibu na simu yako huku ukiwa umesubscribe, kualika ndugu jamaa na marafiki wana spoti na wana michezo wenzangu. Tuelekee jijini Morogoro ambapo nitakuletea taarifa mbili tatu za makocha juu ya mchezo wa leo, lakini pia nitakusomea ule msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia nikikupa taarifa za vikosi jinsi vinavyoanza, nani anaanza na nani anakaa benchi. Nimepata muda wa kupiga stori mbili tatu na makocha wa timu zote mbili, huku kocha mkuu wa Yanga Sport Club Nasr Nabi akisema kwamba katika mchezo wa leo ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu sana, huku Nabi akiwa anatangaza hali ya hatari na kusema kwamba atacheza kwa tahadhari, huku lengo lake likiwa ni kuhakikisha kwamba anaibuka na pointi 3 ambazo zitamfanya kuhakikisha kwamba anabakia pale kileleni akiwa anaongoza ligi. Nasr Nabi amesikika akisema kwamba kiwango na cha stamina ya wachezaji wake kwa sasa kiko vizuri na wamefanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba wanapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanapata matokeo chanya dhidi ya wapinzani wao ambao wako nyumbani, huku wao wakiwa ni wageni katika mchezo wa leo, lakini hilo haliwatishi wala kuogopa kuhakikisha kwamba wanaogopa katika mchezo wa leo. Mtibwa Sugar wamekuwa na rekodi ambayo sio nzuri sana, na kila tunapokutana nao huwa wanatukamia sana na kuhakikisha kwamba wanakamia vilivyo kwamba mchezo unatoka suluhu au hata kushinda wakati mwingine. Lakini kwa mchezo wa leo ambao unakuwa ni mchezo wa muhimu sana kwetu, hivyo tumejitahidi na kuhakikisha kwamba tumejenga stamina nzuri ya wachezaji, lakini pia hakika wachezaji wote wana morali na mazoezi yamefanyika ya physically lakini pia mentally kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi 3 ambazo ni za muhimu sana kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha na kubaki kileleni katika mchezo wa leo. Lakini pia kocha Nasri alizungumzia kidogo uwanja na akasema kwamba tusiwe na hofu juu ya uwanja kwa sababu kila kitu kimeenda vizuri, na ukizingatia mechi yetu dhidi ya Mbeya City tulicheza uwanja mzuri wa nyumbani na kuondoka na pointi 3 na pointi 1 ambayo pia ilitusaidia kuhakikisha kwamba tunazidi kubaki kuwa kileleni. Lakini kwa upande pia wa timu na mchezo wa leo, mchezo ni mgumu, hivyo vikosi vyangu nimehakikisha kwamba wanaotumia vizuri uwanja wa ugenini na kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea na kuondoka na pointi 3 ambazo zitatufanikisha sisi kuhakikisha bado tunabaki kileleni katika mchezo wa leo. Lakini pia kwa upande wa kocha wa Mtibwa Sugar, kocha mkuu Salum Mayanga amesema kwamba anajua kwamba mchezo wa leo ni mchezo mgumu sana, lakini amehakikisha kwamba wamefanya mazoezi ya kutosha, vijana wake wamejipanga. Lakini licha ya hivyo, kila mchezaji ana morali kubwa sana na wanafahamu umuhimu wa mchezo huu, hivyo wanajua ni nini cha kufanya na kufuata maelekezo ambayo tumewapa mimi pamoja na benchi langu la ufundi kuhakikisha kwamba leo tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Mechi hii itakuwa ni moja ya mechi kubwa sana ya mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu, kwa sababu Yanga Africa wanahitaji kuendelea kubakisha rekodi yao ya kutokupoteza, wakati Mtibwa Sugar tukiwa tunahitaji alama 3 za kujinasua kwenye nafasi mbaya tuliopo. Tunafahamu Yanga Africa haijapoteza mchezo hata moja wala mchezo wowote ule wa ligi kuu toka ligi kuu imeanza, lakini hiyo haitufanyi sisi eti kuogopa kwamba tunaingia na kucheza kwa wasiwasi tukiwa tunaogopa. Hapana, tutahakikisha kwamba tunaonyesha utamu wa pilipili uwanjani, lakini tutaonyesha maana halisi ya ushindani. Na niwaambie tu kwamba nawaambia kutokana na Februari ya leo 23 rekodi itawekwa ndani ya uwanja wetu wa nyumbani, hivyo hatutakubali.
Kuibuka na aibu ambayo itatufanya sisi kuibuka na aibu ya nyumbani. Lakini niwaambie tu pia wa mashabiki wa Mtibwa Sugar wajitokeze kwa wingi kushangilia timu yao ya nyumbani, kwa sababu leo ndo leo, Yanga hachomoki ndani ya uwanja wa nyumbani. Licha ya kwamba tumecheza michezo miwili na kupoteza dhidi ya Namungo, lakini hata hivyo tumetolewa hatua ya 16 bora katika kombe la shirikisho. Hilo haimaanishi kwamba ndio tutashindwa katika mchezo wa leo. Vijana wana morali, wamejipanga na kila mmoja ataipambania timu kwa jinsi anavyoweza, huku wakiwa wanafata na kuelekea yale maelekezo yote ya mwalimu, lakini pia na benchi la ufundi. Nia na ya dhumuni letu ni kutoka na matokeo chanya ambayo yatatunasua katika nafasi tuliyopo kwa sasa. Lakini pia kwa upande wa makapteni wa timu zote mbili, hasa kapteni wa Yanga Africa ambaye amepata nafasi ya kupiga stori mbili tatu na sisi, akasema kwamba kwa kweli sisi tumeamua kuingia na kucheza kama teamwork huku tukiwa tuna morali sana, hivyo mashabiki wa Yanga wajitokeze kushangilia timu yao kuhakikisha kwamba tunaibuka na pointi tatu. Unajua sisi ndo tuko kileleni, hivyo dhumuni letu ni kuhakikisha kwamba bado tunabakia kileleni na matokeo ambayo ni chanya ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea, na lengo kuu hasa ni kuhakikisha kwamba tunabeba ubingwa wa ligi kuu msimu huu. Hivyo ni kila jukumu la mchezaji kuhakikisha kwamba anafanya kile ambacho ameelekezwa na kocha na kile ambacho anakijua katika skills yake. Lakini pia hata kocha wa Mtibwa Sugar amejigamba na kupiga kifua akisema kwamba tunajua Yanga ni timu nzuri yenye wachezaji wazoefu, tena wachezaji wa kimataifa, lakini hilo halitutishi kwamba tuogope eti kwamba tutaingia tukiwa tuna hofu. La hasha, sisi tumefanya mazoezi ya kutosha na tuna uhakika kabisa tunakabiliana na timu kubwa. Hivyo kila mchezaji na kila mmoja wetu kwenye timu analijua hilo na anajua umuhimu wa mechi hii. Hivyo tuko vizuri na tumejipanga. Hivyo Yanga wajipange wakijua kabisa kwamba wanakuja kukabiliana na timu ambayo imefanya mazoezi ya kutosha, wala hawaogopi hata kamwe. Sasa kabla hatujaelekea uwanjani kwenda kuzishuhudia zile dakika 45 za mwanzo, nikusomee vikosi vya timu zote mbili, nikianza na kikosi cha Yanga Africa. Didier Diarra akiwa kama goalkeeper, screen protector, Jumaa Shabani akiwa kama mchezaji beki, lakini kwa Shomari Kibwana, lakini pia Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Koko Tonombe, Jesus Morocco, Yannick Kibangala, Fiston Mayele, Faisal Salum, lakini yuko na Yakuba. Hichi ndio kikosi cha Yanga ambacho kinaanza kwa upande wa leo. Tunamuona Faisal Salum akiwa ameanza, lakini Fiston Mayele mzee wa kutetema huyo akiwa ameanza katika ile first 11 ya kocha. Kwa wale mashabiki wa Yanga, utaniachia komenti yako hapa tukisema kwamba ni nini kocha ameona kuhakikisha kwamba anaanzisha kikosi kama hichi. Je, ameona mechi ni kubwa na ni kali ambayo itamtia mashakani? Hivyo ni wewe mshabiki wa Yanga kuniachia komenti yako. Lakini pia kwa upande wa Mtibwa Sugar, ile first 11 anayeanza goalkeeper ni Kado kama kawaida, lakini namba 2 atakuwepo Canon, namba 3 ni Sultan, namba 4 ni Banda, Amene, Nyange, Kihimbwa, Ndemla, Sabato, Hilika, lakini pia na Makanga. Hicho ndio kikosi kwa upande wa Mtibwa Sugar ambacho kinashuka ulingoni ndani ya dakika 45 kukabiliana na Yanga Sport Club. Lakini hapo mwanzo nilikwambia nitakusomea msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Hasa namba 1 ambayo yuko kileleni ni Yanga Sport Club ambaye anashuka dimbani dhidi ya Mtibwa Sugar akiwa anashika nafasi ya 7. Namba 2 ni Simba Sport Club akiwa na pointi zake 31, huku Yanga akiwa na pointi 36 akiongoza kilele. Namba 3 ni Azam Sport Club na akiwa na pointi zake 24, Namungo mwenye pointi 23, Mbeya City mwenye pointi 23, au akiwa wamepishana kwa magoli, lakini Mbeya City akiwa na pointi zake 23, Geita Gold akiwa na pointi zake 20, Kagera Sugar mwenye pointi 20, Police Tanzania mwenye pointi 19, KMC pointi 19, Coastal Union pointi 17, Dodoma Jiji pointi 17, Ruvu Shooting pointi 15, Mbeya Kwanza Pointi 13, Biashara United pointi 12, Mtibwa Sugar pointi 12, Tanzania Prison mwenye pointi 11. Unaona, huo ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Hivyo Yanga anashuka dimbani akiwa anakabiliana na Mtibwa Sugar kuhakikisha kwamba leo mechi inamalizika, aidha Yanga ashinde au Mtibwa Sugar ashinde. Nikwambie tu usiwe mbali na simu yako, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kualika ndugu jamaa na marafiki. Kituo chako bora cha Kulfi Online TV kinakuletea mtanange huu moja kwa moja live bila chenga kutoka hapa Morogoro, uwanja wa Manungu Turi.